Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu jioni hii katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia, mahali ambapo tunajifunza kutoka katika maandiko matakatifu tukijengana katika hali moja au nyingine. Tuna imani kwamba umekaa kitako wewe pamoja na familia yako iwapo umebarikiwa nayo, na kama uko peke yako pia tunashukuru Mungu na tunakukaribisha uandamane nasi katika funzo la leo ambapo tutakuwa tunajifunza mambo makubwa kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nehemia. Kwa kizungu anamuita the comforter ama mtu wa kuliwaza wengine. Kwa hivyo andamana pamoja nasi katika msururu wa kipindi hiki siku ya leo mpaka pale tutakapofika tamati. Na kabla tuseme mengi ama hata tupeane salamu kwa kina zaidi, ningeomba pamoja nasi ujiunge ili tuweze kuomba ili Mungu atuongoze katika kipindi hiki hadi tamati. Kwa hivyo ningependa kumpa fursa hii mwalimu wetu Josephat ili atuongoze kwa ombi ambalo litatufungulia kipindi. Mwalimu Josephat, karibu.
Asante. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya jioni hii njema. Umeweza kutupa nafasi hii ya kipekee na ili tukaweze kuchambua neno lako jioni hii ya leo. Tunaomba neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza kipindi hiki mpaka tutakapofika tamati yake, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amen.
Asante sana walimu, Mungu awabariki. Mtazamaji, walimu ambaye tunafunza nao leo katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia si wengine ila ni malimbukeni hawa. Ni siku yao ya kwanza kabisa kuweza kuzitembelea studio zetu hapa za Hope Channel Kenya na hata pia kuwa wageni wetu katika kipindi chetu cha leo. Kwa hivyo niwalete mbele zako ili uweze kuwafahamu kwa undani zaidi. Ambaye ametuunganisha na mbingu kwa njia ya maombi si mwingine ila huyu ni mzee wetu, huyu anaitwa Josephat Gitau Muiruri. Josephat Gitau Muiruri anatoka maeneo ya Ushindi pale katika eneo la Kayole hapa mjini Nairobi. Kwa hivyo mwalimu Josephat, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha utafiti wa Biblia, uchambuzi wa Biblia.
Asante. Uchambuzi wa Biblia ataishika tu, usijali mtazamaji.
Asante.
Ambaye pia ni limbukeni mwingine ni ndugu yetu Gideon Wamalika Akwera. Gideon Wamalika Akwera, si Siza Wamalika huyu. Huyu ni Gideon Wamalika. Lakini wanasema kwamba ni familia moja. Anatoka maeneo ya Embulbul. Embulbul iko pale Ngong. Ngong nadhani hiyo ni kaunti ya Kajiado.
Naam kabisa.
Asante, msalimie mtazamaji mwalimu Wamalika.
Mtazamaji na kusalimu, karibu kwa uchambuzi wa Biblia siku ya leo. Na pia sitasahau nyumbani mahali nimetoka. Najua kuna wale wananitazama kutoka katika kanisa la Embulbul, na wapa salamu napoingia katika ya.
Asante.
Asante mwalimu.
Asante. Asante sana walimu, Mungu awabariki. Na mimi ambaye naendesha kipindi hiki cha leo, wakwetu wananiita Tabnacha Udwor. Pokeeni salamu walimu kutoka maeneo ya Kahawa Wendani, maeneo ya Kenyari pale Kisumu.
Nashukuru, asante.
Walisema kwamba tukipatana tena niwape salamu.
Ukirudi wape salamu.
Asante.
Asante.
Sasa tuingie katika maandiko. Juma lililopita tulikuwa tumeanza somo jipya mtazamaji, mahali ambapo tulikuwa tunaangalia Nehemia pamoja na Ezra, na juma lililopita tukaangalia safari ya Waisraeli, ahadi ambayo Mungu aliitoa katika 29:11 Yeremia kwamba baada ya miaka 70 nitaitembelea tena Israeli niwaregeshe Yerusalemu kutoka Babeli. Na ahadi ya Mungu inafika, inatimika, kwamba kupitia Zerubabeli na Yoshua wanatoa msafara wa kwanza unaenda, na msafara huu unaenda katika nchi unasimamisha ibada. Baada ya pale msafara wa pili unatoka Ezra na wana wa kifalme wanarudi katika Yerusalemu, na Ezra kwa sababu alikuwa msomi anarudi na mafundisho makubwa ambayo yanazidi kupanua mawazo ya nchi ambayo ilikuwa imemsahau Mungu, kwa sababu hata hiyo ndio ilikuwa sababu yao kutolewa kule. Na leo sasa tunaona tena safari ya tatu. Safari hii inaongozwa na Nehemia ama Nehemia kwa lugha ya Kiswahili. Nataka tuanze tu kwa ufupi, mwalimu Josephat, tufungulie mtazamaji aweze kumwelewa huyu Nehemia alikuwa mtu wa aina gani, kwa sababu tumeeleza kuhusu Zerubabeli, tumeeleza kuhusu Ezra, tumeeleza kuhusu Yoshua na hao wengine. Lakini sasa msafara wa tatu unaongozwa na Nehemia. Huu Nehemia alikuwa hasa ni nani?
Nehemia ama Nehemia tunayemzungumzia ni mmoja kati ya wale viongozi waliotokea na waliokuwa wanaongoza kule katika nchi ya Babeli.
Ndio.
Alikuwa katika ufalme ule wa Medi na Wajemi, na alikuwa yeye ni mnyweshaji wa mfalme.
Ndio. Ndio.
Alifanya kazi hiyo ya kumnywesha mfalme.
Aha. Asante. Pengine kwa ufupi nawe pia mwalimu Malika.
Kiongezea kidogo pia, unapouliza ya kwamba huyu ni nani, vizuri pia tujue familia ni nani.
Ndio. Aha.
Namuona akiwa mwana wa Kalia. Ni Nehemia ni mwana wa Kalia. Na pia vile ndugu yangu amesema ya kwamba alikuwa kiongozi na ni kiongozi ambaye Mungu alikuwa amemtokeza kwa ajili ya kazi fulani.
Ndio.
Kwa hivyo inafika wakati ambapo sasa kazi yake imefika, ndipo tutakapomuona tukitembea katika somo la siku ya leo.
Ndio.
Naam mwalimu.
Asante. Kwa hivyo huyu Nehemia tunaambiwa kwamba tukisoma katika kitabu cha Nehemia 1, sijui kama unayo mwalimu, unaweza kutusomea Nehemia 1, ndio tunakutana naye huyu.
Ninayo
Nehemia 1 mstari wake wa 4 na wa 5. Ukipata kwa haraka unaweza kutusomea pale.
Nehemia 1 aya yake ya 4 na ya 5. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake.
Asante. Kwa hivyo haya maneno ya nani mwalimu?
Maneno haya yanapoletwa wazi hapa, inajitokeza wazi ya kwamba ni Nehemia anayeongea maneno haya, anayeongea.
Ni Nehemia ndio anaongea. Asante. Kwa hivyo hii ni kama miaka zaidi ya 10 baada ya Ezra kwenda katika nchi ya Yerusalemu na lile kundi la pili, na bado mji uko mahame, mji nyufa bado hazijajengwa za mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo Nehemia anapata taarifa mbaya. Hii taarifa ilikuwa gani mwalimu wa Malika?
Asante. Kabla sijaenda kwa taarifa kidogo mwalimu, ilikuwa ni miaka 13.
13.
Miaka 13 baada ya Ezra kuongoza kikundi kile kingine kwa kuweza kwenda wapi?
Ndio. Baada ya Ezra kwenda. Ndio.
Kwenda Yerusalemu. Habari ambayo anapata mwalimu, wacha tusome pia na aya ya 3. Nisomee aya ya 3.
Ndio.
Narejelea pale nyuma aya ya 3.
Aya ya 3, naam.
Biblia inasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huku katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na
Nasema vipi?
Ndio.
malango yake yameteketezwa kwa moto.
Ndio.
Asante. Tunaona kwamba ni habari ambayo si nzuri.
Ndio.
Habari ambayo inaletwa na Hanani.
Ndio.
Hanani ni mmoja wa wale ndugu ambao walikuwa wameenda kule Juda, ya wakao kwamba amerudisha habari ile ya kwamba sehemu ile haiko sawa, maana kila kitu kimeharibiwa, ya kwamba ukuta umeharibika, hata malango yake yamefanya nini?
Walienda kule Ndio. Bado yamechomwa.
Yamechomwa. Ya hiyo ndio ilikuwa habari ambayo haikumpendesha nani? Haikumpendeza Nehemia, maana ilikuwa imeharibiwa na wale enemies wake.
Asante. Na mwalimu Muiruri, anapoipata hii taarifa Nehemia, nini hasa kinatendeka? Kwa sababu taarifa ni mbaya, na siku zote pengine pia unaweza kuleta katika hali halisi. Sasa ukipata taarifa mbaya leo, hali yako inakuwa aje hasa katika mazingira ya Ukristo?
Mara nyingi jambo hili linapotupata tunakuta kwamba kuna changamoto, kwa sababu mara nyingi ni lawama huwa inatokea.
Ndio. Aha.
Mtu anaanza kulaumu ya kwamba huenda ikawa ya kwamba mtu fulani ndiye aliyefanya hivi, mtu fulani ndiye aliyefanya hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini Nehemia anapopata jambo hili, inajitokeza wazi ya kwamba yeye anaanza kwa maombi, ananyenyekea na kumwomba Mungu ili aweze kumfungulia njia ya kuweza kuona ni nini atakachokifanya.
Aha. Ndio.
Hakuangalia yale mambo ama jambo lile kama hakulichukulia kwa uzito ya kwamba aanze kuleta lawama lolote kwa mtu yeyote, lakini alienda kwa maombi na kumwomba Mungu ili aweze kufungua njia.
Ndio.
Naam.
Asante.
Kuna wengine ambao
Unajua kuna vikundi viwili tayari vimeenda mwalimu wa Malika.
asante.
Kuna Ezra, kuna Zerubabeli.
Ndio.
Walifika kule, sasa ukipiga hesabu ya haraka haraka ni kama miaka sasa kutoka 70 imefika 90 na hakuna jambo limetendeka.
Kabisa. Naam.
Asante. Hatuwezi kwamba hakuna jambo lililotendeka kabisa vile, maana kila kikundi kilikuwa na kiongozi na kila kiongozi alikuwa na jukumu lake.
Ndio. Aha. Mhm.
Kwa mfano tukimwona pale Ezra, tunamwona akienda katika hali ya kurudisha hali ya ibada.
Mhm. Ndio.
Tunaona hali kujengwa katika kanisa lile na pia kurudisha hali ya ibada.
Mhm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikuwa na kazi ambayo amepewa pale.
Ndio.
Na pia tunaona ule mwingine kundi kingine. Kwa hivyo tunasema kwamba kila kiongozi alikuwa na wakati wake wa kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo hata Nehemia anapojitokeza ni mpango wa Mungu.
Mhm.
Katika Mungu ana mpango wake na anafanya kazi yake katika mpango ya kwamba kila wakati na awamu yake.
Aha. Mhm. Mhm.
Ndipo tulipoona kwamba hata katika kwenda katika hali ya utumwa ilikuwa ni mpango wa Mungu miaka 70.
Asante.
Yeah.
Mwalimu Yoshefati, anapofika huyo Nehemia anapewa hii habari mbaya. Nataka tuje katika hali ya mtazamaji sasa ambaye anatutizama. Mimi ni saa nyingine nikipata habari mbaya huenda nikasema nitang'ang'ana kimwanaume, nitajikaza kiafande. Nisionyeshe watu kwamba nimepata habari mbaya, ama kuna ule msemo kwamba mwanaume wa Kiafrika si mtu wa majonzi wakati anakumbwa ama habari mbaya zimemkumba. Lakini je, hii ndio hali ambayo Nehemia anatufunza nasi kwamba tunapokumbwa na majanga huenda tuingie katika madawa ya kulevya, tuingie katika pombe, ama tuingie katika hali za kujificha na kusema kwamba tutang'ang'ana sisi wenyewe. Ni funzo gani ambalo Nehemia anatupa hapa?
Funzo linalojitokeza wazi ni ya kwamba licha ya kwamba shida na changamoto zitatokea katika maisha yetu ya kila siku, tunapaswa kumkimbilia Mungu kila wakati kwa njia ya maombi.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Nehemia anapopata mambo haya, inajitokeza wazi ya kwamba yeye anaanza kwa kufunga, kwa kuomba, kujinyima na kuchukua wakati wake wote wa kuomba.
Ndio. Ndio. Mhm.
Na ninajitokeza wazi ya kwamba habari hii ilipoletwa, ililetwa na ndugu yake. Ndugu yake mwenyewe ndiye alileta habari hii ya kwamba licha ya kwamba mambo yamekuwa mabaya kule nyumbani, ukuta umebomolewa, marango yamechomwa, mambo hayo yote yametokea, lakini inabidi uweze kumtegemea Mungu changamoto zinapokuja.
Aha. Anani. Mhm. Aha.
Tusikimbilie kwa madawa ya kulevya na mambo mengine kama hayo, lakini kila wakati tuhakikishe ya kwamba tunamtegemea Mungu kwa sababu Mungu yuko na ahadi zake zipo.
Ndio. Hata katika habari mbaya.
Mwalimu, niongezee tu kidogo.
Ndio.
Jambo ambalo ninashangaa hapa ni kwamba mbona kufunga?
Mhm.
Maana amesema kwamba, na ni kweli Biblia inasema kwamba alifunga na kuomba.
Aha. Mhm.
Mbona iwe ni kufunga? Mbona nisiombe tu na Mungu asikize maombi? Ni kwa nini nifunge?
Aha. Ndio.
Mwalimu, unapata kwamba unapofunga kwa hali ya kawaida ya kiafya, unapata kwamba mwili wako unakuwa katika hali thabiti ya kuweza kukuwa connected na jambo ambalo unafanya.
Mhm. Ndio. Ndio.
System zako hazikui interrupted.
Mhm.
Kila kitu kinakuwa focus. Ndio kwa sababu ya nini? Ya kufunga.
Mhm.
Wajua kwamba hata chakula inaweza kutufanya tusiwe na communication nzuri na Mungu.
Mhm. Asante.
Kwa hivyo wanaposema kufunga, hata Danieli alifunga na wengine walifunga, ni jambo ambalo liko katika misingi katika Biblia.
Asante.
Asante.
Lakini ieleweke kwamba Mungu anakujibu si kwa sababu ulifunga.
La, la hasha.
Asante, kwa sababu wengine ndio.
Ile hali ya kufunga, inakusaidia katika kuwa hali thabiti ya kuweza kuongea na Mungu bila kuwa na.
Ndio. Na inaonyesha uaminifu wako kwa Mwenyezi Mungu.
Asante kabisa.
Kwa hivyo si kwamba sasa, mtazamaji, usiseme kwamba mimi nimefunga mara 7 sijajibiwa. Tutamuona hata Nehemia hapa mbele.
Asante, asante, asante.
Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu. Yeye anasema kwamba ndio nitakujibu kwa sababu nakupenda na huruma zangu kwako ni kubwa na nyingi.
Kabisa. Ni kweli.
Asante. Kuanzia fungu la 5 hapo hapo katika Nehemia 1 mstari wa 5, tumesema kwamba Nehemia akaingia katika hali ya maombi. Kuna ombi hapa ambalo Nehemia analifanya. Tusomee mwalimu kuanzia mstari wa 5, 6, 7, 8.
Mstari wa 5.
Mhm.
Nikasema nakusihi, ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake.
Ndio. Aha.
Tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayeyaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako.
Ndio.
Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa.
Ndio. 11, umefika 11.
Niko na
Imefika 8.
Aya, malizia 11 kwa sababu ni ombi refu. Tungeomba mtazamaji alisome pia kwa wakati wake.
11. Ee Bwana, nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba sana.
Ndio. Ndio.
Unifanikishe mimi mtumishi wako leo, unijalie rehema zako ya mbele ya mtu huyu.
Asante. Ili ombi linanikumbusha Yehoshafati katika Mambo ya Nyakati 20 anapoomba kwamba e Mungu wa baba zetu, wewe uliye juu mbinguni.
Naam.
Nadhani Wamalika tuanze kulibomoa ili ombi ili tuanze kuona vipengee ama mafunzo ambayo tunaweza kuyapata kutoka katika ombi la Nehemia.
Asante mwalimu. Ningependa kwenda direct katika hilo ombi. Kuna vipengele ambalo naviona kidogo katika aya ya 5 ambayo ndugu yangu amesoma Muiruri.
Ndio. Ndio.
Naona kwamba anaanza na kusema Mungu wewe ni mkuu na mwenye huruma.
Aha.
Kwa hivyo anakumbusha Mungu ya kwamba anajua yeye Mungu ni Mungu mwenye huruma na ni mkuu na hakuna Mungu mwingine.
Ndio.
Jambo lingine anasema kwamba Mungu huyu wewe usikia nini? Maombi.
Ndio.
Ya kwamba hakuna maombi ambayo yanafanywa kwa imani ambayo hauyasikii. Na pia anaendelea na kusema kwamba basi katika aya 6 na 7 anatubu dhambi yake na pia ya jamii ile ya Israeli, ya kwamba kuna uwezekano katika maombi haya yanaweza kosa kukujibiwa, maana tumefanya nini?
Ndio.
Labda tumetenda dhambi. Kwa hivyo anatubu.
Kweli.
Kisha anamkumbusha, anasema kwamba Mungu kumbuka ahadi zako, ya kwamba kumbe ni vyema ukumbuke ahadi zako tangia wakati ule wa mababa zetu wakiwemo wakina Musa.
Aha. Ndio.
Na pia anakumbusha kwamba si mara ya kwanza ambao umetuokoa, ushatuokoa. Hiyo ni katika aya ya 10.
Ndio.
Kuna wakati ulituokoa na hata sasa hivi Mungu waweza kutuokoa.
Bado una uwezo wa kutuokoa kweli.
Alafu mwisho naona kwamba anasema Mungu wewe ndiye unayepeana neema na pia unapeana neema.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mambo machache ambayo naona yanatokeza pale katika ombi lile.
Ndio.
Mambo mawili niweze kutoa kwa ufupi sana.
Kwa ufupi.
Jambo la kwanza ni kwamba Nehemia anafanya nini? Anasema kwamba anakumbuka ahadi za Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema tukumbuke ahadi za Mungu tunapomuomba katika maombi.
Kweli.
Na jambo la pili ambalo la muhimu sana ambayo Nehemia anasema ni kwamba Mungu wewe unatusikia na pia utatujibu. Kwa hivyo unapata kwamba Mungu husikia, lakini ni vyema tumkumbushe ahadi zake katika maisha yetu.
Asante.
Asante.
Asante. Pengine pia we mwalimu Yehoshafati, kuna mambo nadhani umeyaona mpaka hapo kwamba kuna uvumilivu fulani, kuna kujinyenyekeza fulani kwa Nehemia, na jambo ambalo mwalimu amelisema nadhani pia unaweza kutueleza kwa undani zaidi kwamba anamkumbusha ahadi zake. Inakuwa kuwaje rahisi kwake kukumbuka ahadi za Mwenyezi Mungu? Kwa sababu nadhani mara nyingi watu nasahau ahadi.
Hata tusijui wengine.
Ni kweli ni wazi na inapaswa ieleweke wazi ya kwamba Mungu ana ahadi zake kwa watu wake, na ahadi hizi ziko katika maandiko, Biblia, neno takatifu la Mungu.
Ndio. Amina. Ndio.
Tunapolisoma neno la Mungu siku baada ya siku, unakuta ya kwamba zile ahadi ambazo Mungu ameziahidi zinajitokeza katika maisha yetu.
Kweli. Kweli.
Nasi tunapoenda kuomba kila wakati tutakiri ahadi hizo za Mungu ambazo ametuahidi katika neno lake.
Aha. Aha. Asante. Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikuwa msomi wa maandiko huyu Nehemia.
Naam.
Naam.
Kwa sababu huwezi quote vitu ambao hata hujui.
Haujui.
Kwa hivyo mtazamaji, tunahimizwa tuweze kusoma ili tuweze kuzifahamu ahadi ambazo Mwenyezi Mungu ametuandikia mle.
Asante.
Na jinsi ambavyo umesema kwamba Mungu ni Mungu mwenye rehema. Nadhani hii rehema lazima tuielewe vizuri. Tunamaanisha nini mwalimu Yehoshafati tukisema Mungu ni Mungu mwenye huruma ama Mungu mwenye rehema? Nadhani ni jambo ambalo halijakubalika vizuri mbele za watu.
Ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu alitoa ahadi kwa wana wa Israeli na pia akatoa ahadi yake kwa wana wa Yuda walipokuwa wanachukuliwa mateka, ya kwamba wangechukuliwa muda wa miaka 70.
Ndio. Ndio.
Na wakati ulipotimia, Mungu kwa sababu ahadi zake anazitimiza, maombi yalipotokea na akaanza kuomba, Mungu alifungua njia zake na akakumbuka huruma zake. Rehema ni huruma, zile huruma zake, ya kwamba watoto wake wamechukuliwa mateka, muda umeisha, lazima warudi kwao.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu ahadi zake anazoziahidi kila wakati zinajitokeza wazi tunapodai ahadi za Mungu, tunapojitoa na kudai ahadi za Mungu, Mungu anakumbuka rehema zake na anatusamehe na anatukaribisha tena.
Asante. Licha ya kuasi kwetu, Mungu bado ni mwenye huruma, ni mwenye rehema kwetu.
Asante.
Tukimuitia jina lake bado ataitika na
Naam.
Naam.
atatujibu. Mwalimu wa Malika, miezi 4 inapita baada ya hili ombi la Nehemia, bado hajaona dalili zozote, hajapata jibu kwa ombi lake la kutaka kurudi na kusimamisha nyufa za mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa mahame. Funzo gani tunajipata pale tunapoingia wakati sasa Nehemia ni kana kwamba ombi lake sasa linaenda kujibiwa?
Asante mwalimu. Ninaposoma kuhusu Nehemia, ninaona kweli ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu.
Aha.
Kwa hali ya kawaida hata ingekuwa mimi, wacha niseme ingekuwa mimi, ningeona nimechoka.
Ndio.
Maana muda wa miezi 4 ninaombea jambo fulani, nitasema labda Mungu amenisahau. Lakini Nehemia alikuwa anajua ya kwamba ni Mungu, alikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu na alikuwa amesha experience Mungu hapo awali. Na akajua kwamba hata ichukue muda upi, Mungu ukimuomba kwa imani atafanya hivyo.
Aha. Atajibu.
Lakini jambo lingine pia ilikuwa ni vyema kwamba Nehemia anapoomba wakati huo, huo muda mrefu ulikuwa wa Nehemia pia kujirudi na kuweza kujua Mungu alikuwa anamtayarisha kabla hiyo kazi.
Aha.
Katika ile maombi ya muda mrefu alikuwa anamtayarisha. Unajua pia katika ile hali pia kumbuka kwamba Nehemia atakaporudi kule anapewa nini? Anapewa ruhusa na mfalme wa Wamedi na Wajemi.
Kweli.
Kwa hivyo naweza sema pia katika ile muda mrefu pia Mungu alikuwa anatayarisha moyo wa mfalme huyu wa Wajemi.
Aha.
Kwa hivyo unapata pia tunapoomba tusichoke.
Aha.
Tuombe bila kuchoka.
Paulo anasema
Hata kama Mungu hatajibu maombi, tuendelee kuomba.
asante Mungu hatajibu, Mungu atajibu, yote sawa. Mwalimu Yoshefati, twende pale katika Nehemia 2 mstari wa kwanza sasa. Miezi 4 imepita, unaweza soma mpaka fungu la 4, fungu la 3 samahani. Alafu utatutolea sherehe na mambo ambayo yanaendelea pale chini.
Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wote.
Ndio.
Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele.
Ndio.
Kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Asante. Nehemia na huzuni inaonekana mbele za mfalme. Tueleze kwa muktasari tu mafunzo kadha wa kadha ambayo tunaweza yapokea pale na mambo gani ambayo yalitokea baadaye.
Tunaona ya kwamba Nehemia baada ya kupata habari na kuletewa na ndugu yake habari ya kwamba kule kwao ukuta umeteketezwa, ukuta umebomolewa na milango imeteketezwa, huzuni ilimuingia moyoni mwake.
Ndio. Ndio.
Na tulisema ya kwamba Nehemia kazi aliyokuwa anaifanya ilikuwa ni ya kumnywesha mfalme.
Ndio.
Kwa hivyo wakati wote walikuwa na uhusiano na mfalme na walionana uso kwa uso kila wakati.
Ulikuwa karibu.
Kwa hivyo huyu mfalme anaangalia na kushindwa na kuona ya kwamba kuna tofauti kwa huyu mnyweshaji wangu, ni nini hana furaha? Usisahau ya kwamba tumesema ya kwamba miezi 4 alikuwa anaomba usiku na mchana.
Ndio.
Jambo lingine ambalo linajitokeza wazi ni ya kwamba alipokuwa akiomba hata chakula hakuwa anakula kile chakula alichokuwa anakula pale mwanzo.
Ndio. Ndio.
Alikuwa amejinyima. Anakula chakula kidogo na anajinyima na anakuwa muda mrefu anaomba. So hata sura yake ikaweza kubadilika.
Ndio.
Ilipobadilika ndio tunaona ya kwamba mfalme anamuuliza ni nini hiki ambacho kimekufanya?
Na anajibu vipi?
Na ndipo sasa anajibu anasema ni kwa sababu kule nyumbani kwetu, pahali ambapo makaburi ya baba zetu kule nyumbani kumetokea shida ya kwamba hata ukuta hujajengwa.
Ndio. Aha.
Naam.
Asante.
Sasa huu ukweli ambao anausema, nataka tuingie ndani zaidi ili mtazamaji aelewe, kwa sababu kusema mbele ya mfalme maneno ambayo Nehemia aliyesema haikuwa rahisi, na kukuwa mkweli katika hiyo hali haikuwa rahisi.
Ni kweli.
Tueleze tu kwa ufupi, mwalimu wa Malika.
Asante. Kabla sijaenda pale ndani kuweza kueleza pale, ni kwamba nashangaa ya kwamba mfalme anasema uso wako unaonyesha.
Una kunyanzi.
Wewe inamaanisha kwamba mkikaa na mtu kwa muda mrefu mnajuana.
Ndio.
Hata uso anajua.
Kweli.
Kuna wakati nimeona wazazi wangu walikaa mpaka wakawa kama wanafanana. Ni kama ndugu na dada sasa nyingine.
Aha. Asante.
Kumaanisha kwamba uso pia Unaweza onyesha jambo fulani. Uhusiano wa karibu ulimfanya mfalme akajua kwamba jamaa huyu hayuko sawa.
Ndio.
Kwa hivyo nyuso zetu zaweza pia kufanya nini? Za kuweza kusend message. Asante sana. Kuna swali umeuliza, labda urudie mwalimu.
Asante. Nehemia anapoulizwa swali, anakuwa mwaminifu na anasema ukweli wake, hasa jambo ambalo linamfanya anasononeka.
Naam, naam. Kweli kabisa.
Na ukiangalia uzito wa jibu hilo na ukisoma vile tulisoma nyuma katika Ezra 4 kwamba mji ukasimamishwa kwa sababu aliambiwa kwamba hawa watu ukiwapa uwezo wataweza kukosa hata kuleta ushuru katika nchi yako. Lakini Nehemia anarudia hilo hilo jambo.
Asante. Nehemia kwanza tumesema kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaomba Mungu.
Aha.
Na jambo lolote aliyokuwa anafanya lazima alikuwa anaomba Mungu kwanza.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa anajua Mungu ni nani.
Aha.
Kwa hivyo kwa Nehemia haikukuwa shida kusema ukweli. Na ni vyema kusema ukweli hata ukiwa katika hali hatari.
Aha. Ndio.
Ni vyema kusema nini? Ukweli. Kwa hali ya kawaida unapata watu wengi hapa ni mfalme. Anauliza ya kwamba kunaendaje?
Ndio.
Wengine watapeana excuse mingi katika ile hali ya kuogopa, maana wanaona kama kazi itapotea na nini itapotea.
Ndio.
Lakini jamaa huyu Nehemia, kiongozi na jambo ambaye anamcha Mungu, anasema ukweli hata kama liwe liwalo.
Asante.
Anasema ukweli. Kwa hivyo ni vyema kusema ukweli hata kama jambo hilo litaweza kukufanya hata upoteze kazi.
Kwa hivyo Aha.
Naam.
Asante. Kwa hivyo Nehemia anaonyesha ule ujasiri wa kuwa ndani ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Kweli kabisa.
Kwamba tukiwa ndani ya Mwenyezi Mungu, Mwalimu Yehoshafati, mtazamaji, tunakuwa watu wenye ujasiri. Tunapoulizwa na anapoulizwa, nataka kwa sababu muda naona mwelekezi anatuambia kwamba tunafaa tuende mapumziko mafupi. Mwalimu Yehoshafati, kwa haraka tu kwa sekunde kama 30 hivi. Nehemia anapoulizwa anakuwa ile kizungu tunasema specific. Azunguki zunguki akisema kwamba nataka hii nataka hii, anakuwa specific, anasema ombi langu ni hili kwa mfalme. Hilo tunapata funzo gani pale?
Funzo tunalolipata ni ya kwamba anapoulizwa ni nini ambacho anachokihitaji, analeta jambo la kipekee, kwa sababu fungu linasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba aliomba Mungu kwanza.
Asante.
Naam.
Aha.
Aliomba Mungu kwanza. Aliulizwa unataka nini? Lakini hapo hapo akasema akaomba Mungu kwanza.
Aha.
Na anaomba nini? Mapenzi ya Mungu yatimike, ya kwamba aruhusiwe kurudi wapi? Kule kwao.
Wow, asante.
Mwalimu, kidogo tu kabla tuende mapumzikoni. Katika fungu ambalo limesoma akasema kwamba Nehemia anasema kwamba anasononeka maana ukuta na malango yameharibika.
Ndio.
Swali likawa ukuta tu.
Aha.
Kwani ukuta kuna shida gani?
Ndio.
Nikiangalia katika taifa letu Kenya, Uganda, Tanzania, hatuna ukuta na hatuna shida. Lakini ilionekana kwamba katika taifa hili kulikuwa na shida. Ukuta ulikuwa na maana sana.
Ndio.
Maana ukuta ulikuwa unazuia katika ile hali ya wana wa Israeli kuwa assimilated katika culture ya wale watu wengine. Unapata kwamba taifa hili ni kama lilikuwa linaanza kupotea. Kwa hivyo ukuta ulikuwa unasaidia sana. Jambo lingine ilikuwa kwamba ukuta huu ulikuwa ni wa maana, maana Waisraeli walikuwa na enemies, maadui wengi, kwa sababu jinsi ya taifa hilo lilipokuwa mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hata sasa hivi ukiangalia taifa hilo bado tu. Na nikikumbusha kidogo, utaona hata wakuu wengi wameenda kule Israeli hata sasa hivi. Wengi wanaenda katika ukuta ule.
Aha.
Wanaamini ya kwamba ukuta huo ukienda pale una nguvu. Asante mwalimu.
Asante. Mwalimu, hapo tu tumemaliza somo la Nehemia. Tumeona kwamba ni mtu wa maombi katika hali zake zote na vile anavyofanya mambo yake.
Naam.
Na bado hapo mbele unagundua licha ya maombi kuna upinzani ambao unatokea. Mwalimu, ukisoma Nehemia 2 mstari wa 9 na 10, Mwalimu Yehoshafati, kwa ufupi tu, inamaanisha kwamba baada ya kufunga, baada ya kuomba Mwenyezi Mungu, huu wakati wote, huu muda wote, inamaanisha kwamba tunaweza kuwa bado tumemwomba Mwenyezi Mungu na tumefunga na tumefanya matambiko haya mengine yote, lakini bado tupatwe na upinzani tunapotoka kufanya kazi yake. Inawezekana hiyo? Ama tukishamuomba mambo tambarare.
Nehemia, ukweli ni ya kwamba licha ya kwamba tutaomba, changamoto zingali zitakuweko.
Aha.
Zingali zitatupata katika safari hii.
Ndio.
Ukristo una gharama yake na ni lazima tukabiliane nayo kila siku.
Kweli.
Kwa hivyo tunapoomba, tunaomba Mungu atupe nguvu ya kuweza kukabiliana na shida inapotupata katika maisha yetu.
Ndio.
Naam.
Asante Mwalimu wa Malika, kwa ufupi tu hapo, kwa sababu hapa katika 2:9 tunakumbana na Sanbalati, kuna Tobia, Wanakuja.
Asante. Asante mwalimu. Na wakina Tobia na wale ambao umenena wote walikuwa ni magavana wa sehemu hiyo.
Aha.
Kwa hivyo unaona kwamba kabla ya Nehemia kuruhusiwa na mfalme, kitu cha kwanza anafanywa awe gavana, ili aweze kuwa na ile nguvu ya kiserikali pia kufanya kazi pale.
Ndio. Nguvu, uwezo wa kweli.
Na pia ningependa kusema hivi katika swali lako, upinzani unaweza kukufanya uwe na nguvu zaidi.
Aha.
Maana upinzani utakusaidia sehemu ambayo inaonekana ya kwamba uko mlegevu uweze kusimama zaidi. Na tunaona katika upinzani huu ndio ulimpa moyo Nehemia kuweza kusonga mbele katika kazi ile.
Aha.
Ya, kwa hivyo upinzani upo, ndugu msikilizaji, ukiwa na upinzani ni vyema kwamba ujue kwamba upinzani unakusaidia. Haimaanishi kwamba wewe ni mnyonge.
Asante mwalimu, pengine ukisoma katika Yohana 16 kuanzia fungu la kwanza hadi la tatu, kuna mambo ambayo Kristo anayasema pale kwamba nimewatuma nanyi, huenda ikawa mtakumbana na changamoto hapa na pale, lakini kuna mambo ambayo yanatupa moyo kwayo. Nataka uweke kidole pale. Tukirudi tutasoma hilo fungu, alafu pia tuendelee na sehemu ya pili ya kipindi hiki. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Tuna imani kwamba mpaka sasa tumemfungua kwako Nehemia na umeweza kuona vipengee mbalimbali vya uongozi ambavyo vinadhihirika pale, na umeona kwamba kumtegea Mwenyezi Mungu kupo, na kwamba unapokumbwa na upinzani haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu hayupo pamoja nawe. Mungu yuko nawe hata katika upinzani unapotoka kuifanya kazi yake. Nachukua mapumziko mafupi, tukirudi tumalize sehemu ya pili, na katika sehemu hii pia tutakuwa tunasoma jumbe zenu ambazo mtakuwa mmetuma. Kwa hivyo tunakuomba kwamba tuma ujumbe katika simu namba ambayo unaiona katika runinga yako, ili tukirudi tuweze kujibu yale maswali ama zile nyongeza mtakuwa nazo tuweze kuzisoma, ili nasi tuweze kukujenga nawe pia utujenge kutokana na matamshi yako kutoka katika jumbe zako ambazo utakuwa unatuma. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, usiende mbali, tunarudi baada ya mapumziko mafupi. Mungu akubariki.
Amen.
Wakubwa, natumai hamjambo, wadogo mnaendelea kushinda vyema. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Leo tunamwangalia mtumishi wa Mungu Nehemia. Mwalimu, tulipokuwa tumeenda mapumziko, tunakuhimiza pia mtazamaji kwamba unaweza tuma jumbe katika simu namba ambayo unaiona katika runinga yako, iwapo una ujumbe, una changizo, na baada ya kama dakika 3 hivi tutakuwa tunarudia maswali yale tukijibu na tukisoma pia changizo zako. Mwalimu, tulikuwa tumesoma katika Yohana 16 mstari wa kwanza hadi 3 kwamba Nehemia anakumbana na upinzani kutoka kwa Sanbalati, kutoka kwa Tobia. Mambo gani ambayo tunajifunza pale na himizo ambalo Kristo anatupatia katika 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3 Yohana?
Jambo linalojitokeza ni wazi ya kwamba Nehemia alikuwa na changamoto aliporudi kule Yerusalemu.
Ndio.
Kwa sababu kutoka upande wa kaskazini Sanbalati alikuwa kule, upande wa mashariki Tobia alikuwa kule, upande wa kusini Geshemu alikuwa sehemu ya kusini.
Ndio.
Kwa hivyo Yerusalemu ilizungukwa na maadui waliokuwa hawakutaka ukuta huu ujengwe.
Maendeleo yake ndio.
Kwa hivyo mara nyingi tunajipata ya kwamba sisi kama watu wa Mungu, changamoto ziko na maadui wengi wanatuzunguka na kuleta changamoto nyingi katika maisha ya Ukristo.
Ndio.
Lakini inatubidi ya kwamba tusimame na kujitoa mbele za Mungu kila wakati ili tuweze kupata ushindi ambao unapatikana kwa Mungu.
Asante mwalimu.
Wamalika, kwa ufupi tu, sasa Nehemia anajiandaa kufanya majukumu ambayo amemleta.
Asante sana.
Anaanza vipi na mambo gani yanatokea pale?
Asante sana mwalimu, nashukuru sana. Tunaona kwamba jinsi ndugu yangu amesema Mwiru ni kwamba taifa la Israeli lilikuwa limezungukwa na maadui.
Ndio.
Na hawa maadui walijaribu sana kwa vyovyote kuweza kufanya kazi ya Nehemia isiweze kufanya nini hata kuanza. Lakini tunaona kwamba Nehemia kando na kuweza kutumwa na lile jeshi pia aliongezewa, hakulidhamini kabisa.
Ndio.
Lakini yeye alimtumainia Mungu.
Kweli.
Na kuonyesha kwamba kuna kazi ambayo ilikuwa inaendelea, kuna vipengele ambavyo Nehemia alitumia ambavyo ni za muhimu sana msikilizaji kuweza kuvijua. Kipengele cha kwanza ni kwamba yeye aliweza kupanga kazi yake.
Ndio.
Kazi ambayo alitaka kuifanya aliipanga. Kwa hivyo ni vyema kupanga kazi.
Kweli.
Jambo lingine la pili ni kwamba aliweza kuwaita ama kuwaleta pamoja wale viongozi ambao walikuwa pale, na akaweza kuongea nao kuhusu plani yake ambayo alikuwa nayo kuhusu jinsi kazi itakavyofanywa. Na jambo pia alitumia maneno ambayo yaliweza kufanya nini? Kuweza kuwasaidia moyo ama kuwapa moyo kwa kuweza kufanya hii encouraging word.
Ndio.
Jambo lingine ni kwamba la mwisho ya kwamba halitaka waweze kuwa na commitment. Kwa hivyo kumbe katika kazi ya Mungu unapofanya, ndugu msikilizaji, ni vizuri kupanga, ni vizuri kutumia maneno mazuri ambayo yanaweza kuwapa watu nguvu wanapofanya kazi, na ni vizuri pia kuweza kufanya, usifanye peke yako, fanya na viongozi wengine.
Aha. Ndio.
Lakini jambo lingine ambalo ninafurahia hapa ni kwamba katika mpango wake ama katika kazi hii tunaona kwamba katika kuongea kwao, katika kazi yote anamuhusisha Mungu. Katika maongezi yake anamuhusisha Mungu. Ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo analofanya bila kumwonyesha Mungu. Msikilizaji, ni kwamba kuna watu ambao wamepewa kazi kufanya. Mahali popote unapofanya kazi, iwe kanisani, iwe mahali popote.
Ndio.
Wengine hata wanasimamia project. Ni kwamba unaposimamia project ni vizuri ya kwamba uweze kuwa na uhusiano wa karibu na wale watu ambao wanafanya nawe, na pia uweze kushare nao plani yako, na pia wahusishe viongozi wengine unapofanya hivyo.
Asante.
Na mwisho, tumia maneno ambayo yanawapa watu moyo kufanya kazi. Asante.
Asante. Nadhani pia kuna ule ukweli ambao Nehemia alisema. Wakati ambapo unataka kuanza kazi pia kuwa mkweli, ambia watu hali halisi kwa ground, kwamba hapa mambo yako hivi. Alileta ile hali halisi kwamba tuna maadui. Kwanza sasa Geshemu ameongezeka na maadui ni wengi zaidi. Kwa hivyo tunapoingia kwa hii kazi tujue kwamba kuna kupambana mle ndani. Kwa hivyo lazima itoke wazi kwamba tunapojiandaa katika kazi, hata kazi ya Mwenyezi Mungu, mtazamaji, tuwekane wazi kwamba huu ndio uwanja mahali tunaenda na hali halisi ni hii, na wale watu tunaenda kukabiliana ni watu wa sampuli hii, ndio watu waweze kufahamu vizuri.
Mwalimu, kuna jambo hapa ambalo msikilizaji anaweza shangaa kwamba tunasema kwamba Nehemia anaongoza kikundi cha tatu, ya kwamba kuna kikundi cha kwanza na pia kuna kikundi cha pili cha Ezra.
Ndio. Ndio.
Msikilizaji anaweza sema kwamba mbona hao hawakufanya kazi hiyo? Ni kwa nini hawakufanya kazi hiyo kwa muda wote?
Ndio.
Jambo ambalo linajitokeza ni kwamba kulikuwa na resistance kutoka kwa yale makabila. Jambo la pili ambalo la muhimu sana ya kwamba wale viongozi, the politicians, walikuwa very powerful.
Ndio.
Hawangeweza kutaka kazi ya nini iendelee. Kwa hivyo Mungu ilibidi atume Nehemia akija na ile nguvu ya kiserikali katika kuwezesha kazi hiyo kufanyika. Asante.
Asante. Nadhani wacha tumwangalie mtazamaji naye na yeye pia kusema.
Naam.
Tunakuomba kwamba ututumie ujumbe mfupi katika simu namba ambayo unaiona katika runinga yako, na tutakuwa wazuri sana kwa sababu tutazisoma na tuweze kuzileta mbele ya watazamaji wengine.
Naam.
Nianze hapa na ndugu yetu anasema, anaitwa Joseph Chui kutoka Kitale Endebess. Anasema nashukuru kwa kipindi. Alafu anasema kwanza, mwanzo hamjambo walimu?
Hatujambo.
Hatujambo.
Asante. Napenda niongeze kwamba Nehemia alipotoka kuondoka aliomba mfalme barua rasmi kutoka kwa mfalme ili ijulikane kwamba ana kibali katika kutoka kwa mfalme.
Kweli kabisa.
Na ni kwamba wakati pia nasi tunaandaa mikutano ya Mungu, mfano mikutano ya Injili, ni vizuri kupata vibali kwa serikali, kama vile barua kutoka kwa polisi, kutoka kwa kikundi cha NEMA, kutoka kwa chifu, kutoka kwa mzee wa mtaa, ili tusipate pingamizi.
Kweli kabisa.
Mwalimu Yoshefati, unasemaje pale?
Kweli kabisa.
Kwa sababu Anasema jambo hapa ambalo pengine lina umuhimu fulani.
Ni kweli sisi kama watu wa Mungu ni lazima tuwe watu wa mpango. Mungu tunayemwamini Mungu wa mpango, na ni vizuri ya kwamba inahusisha hata tunaona kwamba hata Nehemia alihusisha hao wote. Na akapatiwa barua hii aliyoipeleka mpaka kwa yule aliyesimamia misitu katika eneo lile, na ili aruhusiwe hata kupata miti itakayotumika katika kujenga ukuta huu.
Asante. Asante.
Kwa hivyo
Asante Mwalimu Lawrence. Mwalimu samahani, ni Lawrence huyu anauliza swali.
Naam.
Anauliza, huyu Yoshua ni yule alitoa wana wa Israeli kutoka Misri ama ni Yoshua yupi? Huyu ambaye alikuja na Zerubabeli mara ya kwanza.
Asante sana. Si yule Yoshua ambaye alitoa wana wa Israeli.
Aha. Ndio.
Sio huyo kabisa.
Ndio.
Naam. Alikuwa tu kiongozi ambaye aliungana na Zerubabeli katika kurudi pale Yerusalemu.
Asante.
Lakini mwalimu, pia niongezee kwamba
Haya, kuna kwa ufupi tu, kwa sababu nataka tuangalie maswali haya.
uongozi wowote umewekwa na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuheshimu uongozi.
Asante. Asante. Blevin Mbeche kutoka maeneo ya Kamura anauliza hivi, kuna watu kama Nehemia siku hizi?
Watu wapo kama Nehemia ambao tunawaona wanasimamisha kazi ya Mungu, na kama vile tumesema zamu ya wana wa Yuda wakitoka kule wakirudi kule kwa Yerusalemu walikuja kwa zamu tatu.
Ndio. Ndio.
Zamu ya Zerubabeli ya kwanza, zamu ya Ezra na zamu sasa hii ya Nehemia. Nehemia wako hata sasa wanaosimamia kazi ya Mungu na wanaokuja kujenga ukuta wa Mungu na kuhakikisha kanisa la Mungu linasimama.
Ndio.
Hata yeye anayemwandishi anayeandika huenda ikawa
Aha.
Anaweza kuwa Nehemia.
yeye ni Nehemia
Naam.
Asa.
asimamishe kanisa la Mungu.
Naam.
Kwa hivyo anaweza fanya hilo jambo,
Kabisa.
Anaweza.
asimamishe ile misingi ya kanisa ambayo imeanguka,
Naam.
Kabisa.
aweze kuimarisha. Barak Wadoi, mwalimu wa Malika, anasema yuko Kayole na anauliza hivi, huyu Hanani alikuwa na uhusiano gani na Nehemia?
Naam. Asante sana. Huyu Hanani tunampata katika Nehemia 1, hapo ndio mahali ya kwanza tunampata akisemekana kwamba alikutoka katika kabila, alitoka kule Susa.
Ndio.
Na tunaona kwa Susani, ya Kiingereza ndio kinayosema Susa, lakini Susani.
Shushani. Ndio.
Na inasema kwamba Hanani mmoja wa ndugu zake ambao walitoka wapi?
Aha.
Ambao ni wale walikuwa wamerudi matekani.
Aha.
Kwa hivyo kuna uhusiano wa huyu Hanani na nani na Nehemia.
Na Nehemia.
Lakini alikuwa katika ile kikundi ambacho kilitangulia kwenda kule Yerusalemu.
Asante. Huyu naye jina lake hatuna, lakini ujumbe umefika.
Naam.
Anauliza, when Nehemiah get bad news, he cries at first, then he fasts and prays. What does this example show us that we must do when there is trouble in our lives? Ndio ametuma jina sasa. Anaitwa Charles Maina kutoka Nakuru Pipeline.
Asante ndugu Maina, tunashukuru sana.
Ndio.
Kulia ni kuonyeshana hisia, uzito alioupata kwa sababu ya habari aliyoletewa na ndugu yake Hanani.
Naam.
Hanani tumeambia kwamba ni ndugu aidha wa Adamu wamezaliwa naye ama ndugu yake waliokuwa wametoka sehemu moja.
Ndio.
Kwa hivyo anapoleta huu ujumbe anauleta na uzito sana. Anauchukua na uzito huo ndio unamfanya alie. Tena analia akiona ya kwamba kule nyumbani kwao pahali ambapo anahitaji kuwa huku ukuta hujajengwa.
Aha. Ndio.
Alipojaribu kujenga kulichomwa, kulibomolewa na kukachomwa. Hata kama ni wewe utasikia vibaya. Ndugu Maina, tafadhali na kuomba ya kwamba ujumbe huu ulimgusa, hata sisi tuguswe na ujumbe huu ukaweza kutusaidia tukaweza kubadilika.
Aha. Asante. Na nadhani pia saa ingine huwa ni sawa tu, ukipata habari mbaya unaweza lia kidogo.
Kabisa.
Alafu sasa unini, kwa sababu kuna ule uchungu kidogo unaweza ukisikia kwanza, lakini Nehemia anatufunza jambo kwamba tumrudie Mwenyezi Mungu katika kila hali, katika mapungufu, katika magumu.
Hisia.
Salamu zako zinatumwa hapa kutoka Kirinyaga na ndugu yetu Chris Weru.
Asante, nashukuru Welu.
Anasema amefurahi sana kumuona ndugu yake Muiruri moja kwa moja.
Naam.
Najua leo ataosha TV na sabuni.
Asante sana.
Asante.
Anasema nimemwona ndugu yangu pale kwa runinga.
Asante, asante, asante.
Ndugu, kuna mmoja hapa anajiita Erikson Nyamao kutoka Saika Nairobi. Anasema shikamohoni wakerekezi.
Asante.
Tutatafuta kamusi wa Biblia.
Asante.
Mbona Nehemia alikuwa anapata upinzani wa ujenzi wa kanisa ama wa ukuta wa Israeli? Mbona alikuwa anapata upinzani?
Asante sana. Asante ndugu, ameitwa ndugu nani? Asante ndugu kutoka Saika.
Nakumbuka tu ametuita wakerekezi, anatoka Saika.
Asante ndugu kutoka Saika. Na wasalimu watu wa Saika maana nilikuwa kule makambi mwaka uliopita.
Ndio.
Asante. Kwa nini kuwe na upinzani katika ujenzi huu? Kumbuka ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wako katika matekani, ama tuseme wakati walikuwa wamerudi, walikuwa wako chini ya mamlaka fulani, walikuwa wanatoa ushuru katika wale wafalme ambao walikuwa wamewazunguka.
Ndio.
Sasa hivi ikiwa ukuta unajengwa, inamaanisha kwamba hata hali ya ushuru inafanya nini? Inakatika. Inamaanisha kwamba hata rasilimali ambazo zile mataifa zilikuwa zinachukua inaisha.
Ndio.
Kwa hivyo hata kama ni wewe kutakuwa na upinzani.
Asante.
Asante.
Mwalimu, kuna dada yetu Nyabaro, Alice Nyabaro kutoka Makongeni anauliza swali zuri hili kwamba Mungu huwa anasahau ndio tumkumbushe ahadi zake?
Mungu wetu hawezi kusahau. Hawezi kama kusahau.
Ndio.
Lakini anataka sisi wenyewe tutamke na tuone ya kwamba vile tunavyotamka ahadi za Mungu inamaanisha ya kwamba tunazijua.
Aha. Ndio.
Na tukasema ahadi hizi ziko katika Biblia, tuwe wasomi wa Biblia, tuzipate ahadi hizo na tukiri ahadi hizo kwa sababu ni zetu, Mungu ametuahidi.
Ndio.
Naam.
Asante. Mwalimu Wilbert kutoka Mombasa anasema kwamba Nehemia alichukua siku 3. Ukisoma Nehemia 2:11 anasema, je, mkilinganisha na kitabu cha Esther 4:15 na 16 na pia Matendo ya Mitume 8 9 8 9, mahali ambapo tunaambiwa Paulo alipoteza macho yake na siku 3 baada ya siku 3.
Naam. Macho yake.
Je, hiyo siku 3 kuna maana ndani zaidi ama tunasoma tu zaidi katika maandiko?
Asante.
Ama kizungu anasema, are we reading too much into the Bible?
Siwezi kusema, naweza sema kwa njia nyingine ama sio hivyo. Ni katika Biblia, katika hali ya nambari ina maana tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Unapata kwamba 7, unapata kwamba 3, unapata hata ile kumuongeza 3 nyingine ni Yohana katika tumbo la samaki. Lakini nadhani kwamba namba hizo zimetumika na Mungu sana sana kuonyesha ukamilifu wa jambo fulani.
Ndio.
Ya kwamba Mungu wetu tumesema ana mpango. Kwa hivyo katika mpango wake kunakuwa na ukamilifu.
Aha.
Kwa hivyo hizo namba zimewekwa kuonyesha ukamilifu. Kwa mfano, Kristo anapokufa anachukua siku 3 ndipo afufuke, kumaanisha kazi imefanya nini? Imeisha hapa duniani.
Asante. Na pia kuongeza tu ni kwamba unagundua kwamba baada ya siku 3 anatoka Nehemia.
Kweli kabisa.
Baada ya Esther anaambia wale watu kwamba baada ya siku 3 nendeni mfunge muombe baada ya siku 3.
Siku 3. Naam kabisa.
Pia Paulo anapopoteza macho baada ya siku 3 za maombi. Kwa hivyo pia jambo lingine ambalo tunaweza jifunza pale ni kwamba hizi siku 3 ambazo zinatupa ufunguzi wa fungu la pili mstari wa pili katika kitabu cha Nehemia ni kwamba inaashiria kwamba pia Nehemia alikuwa mtu wa maombi. Siku 3 kabla kutoka kuandaa kazi alikuwa katika maombi ya kufunga na kuomba.
Na mwalimu, pia utatu unamaanisha Mungu, ukamilifu wa Mungu.
Asante. Asante.
Asante.
Kuna swali hapa, natumai bado tuna dakika kama moja hivi.
Naam.
Kuna swali hapa anasema, Hope Channel, wageni waliomo katika uchambuzi wa Biblia na wasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Mimi ni Sila Steve na swali langu ni kuwa ule ukuta ulisimamia nini? Steve Sila kutoka Wakula Mfangano. Mwalimu Yoshefati.
Asante ndugu Sira, tunashukuru sana kwa sababu ya swali lako. Swali hili la ukuta huu ulikuwa unajengwa na ilikuwa ni amri na pia ilikuwa ni ahadi ya Mungu aliyekuwa ameahidi ya kwamba mji wa Yerusalemu ulikuwa umejengwa na kuta zake ulikuwa umejengwa.
Ndio.
Na tunaona mfalme Nebukadreza alipokuja aliubomoa ukuta ule wote. Lakini ahadi ya Mungu ikawa ya kwamba baadaye, baada ya miaka 70 ukuta ule na hekalu litajengwa upya. So ile ibada ya Mungu ingeweza kurudi upya.
Ndio.
So wanaporudi wanajenga, Nehemia anaporudi na kujenga, ni ile ibada kamili sasa inarudishwa ya kuabudu Mungu.
Aha. Asante.
Hata sisi kuta zetu katika maisha tuna mambo mengi, changamoto nyingi zimebomoka katika maisha, tujenge ukuta upya, tusimamishe ibada ya Mungu.
Kuna ndoa.
Na pia nikiongezea tu kidogo tu ya kwamba katika ukuta unapojengwa kuna lile jiwe la pembeni ambalo lazima lisimame.
Aha. Ndio. Ndio.
Pia msikilizaji, naweza kusema kwamba ukuta ule sasa hivi unamaanisha kwamba ni Yesu Kristo. Yeye ndiye ukuta ambao una jiwe lile la pembeni ambalo misingi yetu ya imani yetu inagusa kwake.
Aha. Asante. Asante.
Asante.
Mwalimu wetu ambaye pia huwa tuko naye hapa siku nyingi anaitwa Edwin Okoth. Anasema kwamba Mungu awabariki makinda wapya.
Okoth, naam mwalimu. Asante sana, asante sana.
Katika kipindi cha leo anasema hongera kwamba umejimiliki vizuri.
Tushukuru. Asante sana. Amina, amina Okoth. Asante sana.
Anaitwa Mwalimu Edwin Okoth. Anasema hapa mwingine anaitwa Paul Nguu. Ili nadhani tutalishughulikia wakati mwingine kwa sababu halipo ndani ya mada. Huyu pia hayupo ndani ya mada. Aha. Nehemia angechukua hatua. Samahani, hii haijakamilika ujumbe huu.
Nadhani fundi wa mitambo watazingatia jambo hili. Mtazamaji ambaye unasema kwamba pengine utupati kwa itilafu moja mbili, tuna imani kwamba fundi wetu atashughulikia jambo hilo. Janet kutoka KLC, huku sijui ni wapi, ametumia initial. Nashukuru kwa uchambuzi. Ni wazi kuwa sisi kama Wakristo tumezungukwa na maadui kama vile mji wa Yerusalemu, na ukuta wetu ni Kristo tunaye mwamini.
Amen.
Kabisa kabisa.
Mnasemaje kwa huyu dada yetu?
Amen.
Amina, amina.
Nadhani amesema jambo la kingwana zaidi pale. Yosefu huyu Yusufu kutoka Kamulu anasema asante kwa kazi nzuri, lakini nadhani hili tumelipitisha kwa fundi wa mitambo analizingatia. Huyu anasema asalamu alaikum. Je, leo hii ni ukuta upi tunaofaa kujenga, Mwalimu Yoshifati?
Nimesema ya kwamba nimetangulia kusema hapo ya kwamba ukuta huu wa Yerusalemu uliokuwa unajengwa ulisimamisha ibada ya Mungu wa kamili.
Ndio.
Na sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa na ukuta ambao dada yetu amesema, ambao ni Kristo, Yesu Kristo. Ukuta unaotuzingira licha ya kwamba adui shetani atajaribu kutuvamia, tukiwa na ukuta huu ambao ni Yesu Kristo hatutashindwa.
Ndio.
Na tutaweza kufaulu kwa maombi. Na tukasema kuna siku tatu za maombi, tunajinyima, tunaomba, na tunapoomba na kujinyima kila wakati tunapata ushindi kwa sababu tunamtegemea Mungu.
Asante.
James Nyamongo Matunda kutoka Moi's Bridge anauliza, je, kufaulu kwa Nehemia kunatupa fundisho gani sisi siku hii ya leo?
Asante. Kufaulu kwa Nehemia unatupa fundisho ya kwamba ukimtegemea Mungu kwa jambo lote, kwa kila kitu, ya kwamba hakika utafaulu. Hata kama hiyo promise yake itachukua muda mrefu, lakini mwisho wa kila kitu utafaulu.
Amen.
Asante. Daniel Mbwana anatuma salamu, tumezipokea, shukran.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Asante, hii haijakamilika. Cha tushike huyu anauliza, do we have examples of Nehemia in the present church? Simiyu Wycliffe Mikisi, nadhani hili tulikuwa tumelichangamkia.
Pia
Tumelijibu.
Tukasema kwamba wapo manehemia wengi na hata yeye ametuma ujumbe nimependeza,
ni Nehemia moja.
Nehemia pia anaweza kuwa Nehemia.
anaweza kuwa Nehemia leo akiamua.
Ndugu Mikisi anaweza kuwa Nehemia.
Asante. Mimi ni Charles Ondieki kutoka Matunda Moi's Bridge.
Asante.
Nehemia alipewa askari kuandamana naye kuonyesha alitembea kwa mamlaka. Mungu awabariki.
Amen.
Asante.
Asante. Nadhani anaongeza tu. Asame kuna Philip Arap Cheboiboch kutoka Sigot. Nasema yeye anapongeza mafundisho ya leo. Wengine wanatuma salamu hapa ni wengi. Mrs. Mweruri, kuna Ezra, kuna Lazarus na wengi ambao wametuma jumbe zao, lakini kwa sababu ya muda.
Asante. Mrs. Mwiro ni mke wangu akiwa kule Nanyuki.
Aha.
Nashukuru mke wangu kwa kunitazama. Asante.
Asante.
Karibu sana katika uchambuzi wa Biblia. Asante.
Tunashukuru, asante.
Asante. Mungu atubariki nasi pia tupate wake.
Amen.
Asante.
Nataka tu
Wewe upate, lakini kama sisi wengine tumeoa.
kwa hivyo leo mimi peke yangu ndiye.
Ni wewe peke yako. Asante, lakini utapata.
Asante. Nadhani nimejifunza kwa Nehemia kwamba nitazidi kuomba na Mungu atafungua njia.
Asante.
Haleluya.
Ni kweli kabisa.
Asante, asante.
Asante.
Utabarikiwa.
Nadhani mtazamaji, kufika pale tunafika tamati ya kipindi chetu cha leo, na tuna imani kwamba umemakinika nasi tangu tulipoanza hadi sasa tumefika kaditama, na tuna imani kwamba umejifunza mengi kutoka kwa Nehemia, kwamba tunapokuwa na ujasiri mbele za Mwenyezi Mungu tutakuwa watu wa kusema kweli kila wakati, na tutakuwa na ujasiri wa kusimama hata mbele ya wafalme, na tukiulizwa tutasema hasa linalo tuuma. Na tuna imani kwamba tukifanya hivyo na tufanye katika hali ya maombi alivyofanya Nehemia, tutasimamisha kuta ambazo zimebomoka katika ndoa zetu, kuta ambazo zimebomoka katika maisha ya watoto wetu, kuta ambazo zimebomoka katika ibada yetu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba tumsimamie Mwenyezi Mungu katika hali yote, na tukifanya vile tutakuwa washindi katika kila jambo. Wanasema tutakuwa washindi zaidi ya washindi.
Amen.
Mwalimu wa Malika, tufungie kwa ombi ili tuweze kufunga nyaraka yetu ya leo.
Asante, tuweze kuomba. Baba yetu ishie mbinguni, tunalihimidi jina lako jioni hii ya leo, maana Kristo umeweza kutuonyesha mifano yako katika Biblia. Tunakushukuru kwa mtumishi wako Nehemia, maana kwa kupitia kwake tunaona nguvu zako ambazo zaweza kupitia katika maisha yetu. Tunajua kwamba tumezungukwa na ukuta ambao ni lazima tuujenge, ukuta ambao ni Kristo. Shetani Ibilisi ametuvuta kwa njia moja ama nyingine, lakini tunajua kwamba Baba, tukiwa tumesimama Katika imani yako tutaweza kushinda katika ukuta huu. Na kushukuru kwa mtazamaji ambaye ameweza kuwa pamoja nasi siku ya leo. Anapotamani kuwa kama Nehemia, mpe nguvu na ujasiri wa kuwa hiyo. Baba, nasi ambao tumekaa hapa kama wazungumzaji tunashukuru maana umetupa wakati huu kuweza kunena na wana wako. Hadi tutakapokutana katika kipindi kingine, katika jina la Yesu naomba.
Amina.
Amina.
Amen.
Asante sana mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa mhusika kwa kutuma jumbe katika kipindi cha leo, na kwa wale wote tumesoma, Mungu tunawasema asante, na kwa wale hatukupata muda wa kusoma, nasema kwamba sio mwisho wa kutuma. Tuma wiki ijayo, huenda ikawa ni wako ndio tutasoma, ili wengine pia wapate hisia zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya. Tunamaliza kipindi hiki, na kipindi ambacho kinafuatia ni kipindi cha Sifa ambacho kinaletwa na ndugu yetu Lavet Chacha. Kama wewe ni mpenzi wa nyimbo za tenzi ambazo zinamsifu Mwenyezi Mungu, basi usikae mbali, kaa kitako ili uweze kupokea ujumbe huu sasa kupitia katika uimbaji. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.